Majirani wamelitaja kundi ambalo lilionekana kupitia video katika mitandao ya kijamii lililokuwa likimpiga mwanaume kwa kundi maarufu na hatari katika eneo la Estate 24 Kilimani. Video hiyo iliyowekwa mitandaoni iliwakera wengi, hasa baada ya washukiwa waliokamatwa kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 300,000 kila mmoja.
Kelvin Mango Oduor kwenye video hii inayoaminika kuchukuliwa kwa njia ya simu anaonekana akipewa kichapo cha mbwa na kundi la vijana. Vijana hao ni Robert Omwenga Momani ambaye ni mwanasiasa jijini Nairobi. Omwenga alijaribu kuwania ubunge Makadara na chama cha Jubilee bila mafanikio. Washukiwa wengine ambao walikamatwa na polisi kutokana na kisa hicho ni Collins Orina Neriko, Stanley Rimbere Kithia na Steven Kimeu Barisa. Wanne hao ambao walishtakiwa kwa kosa la kumjeruhi vibaya Kelvin Mango Oduor usiku wa tarehe 1 mwezi Mei katika eneo la Estate 24 Kilimani jijini Nairobi walikanusha mashtaka mbele ya hakimu mkuu Martha Mutuku na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 300,000. Collins Orina Neriko vilevile anashtakiwa kwa kosa la pili la kuharibu simu ya Kelvin Mango Oduor yenye thamani ya shilingi 160,000. Aidha, mshukiwa mwingine anayehusishwa na kitendo hicho atafikishwa mahakamani kesho baada ya hii leo kufikishwa katika mahakama ya Kibera kwenye kesi nyingine. Tulipozuru eneo la tukio, majirani ambao hawakutaka kuonekana katika kamera kwa sababu za usalama walisema kwamba mienendo ya kundi hilo haipendezi hasa wanapokuwa hapo. Eneo ambalo tukio hilo lilifanyika wiki iliyopita katika barabara ya Kirichwa lingali linatumika na maafisa wa usalama ili kukamilisha uchunguzi wao. Seth Olale, NTV, katika eneo la Kilimani, kaunti ya Nairobi.